Narudia tena. Pokea salamu za Baba yako kiroho. Pokea salamu za Baba yako kiroho. Anaambia mwambie na wasalimia kwa jina la Yesu. Na mnaamini kwamba anaongea. Na mnaamini yuko hai. Pokea salamu kwa jina la Yesu. Pokea salamu. Kwa sababu hautarudi vile vile. Hautarudi vile vile. Hata alikuwa siku lipie kadi. Uwe na deni nyuma ulipie. Lipie kadi tena. Tuko pamoja? Kama uko tayari kumtumikia Mungu wetu, tuamshe mkono. Kama unajipanga kumtumikia Mungu, usiamshe mkono wako. Na kama unaamsha mkono, amsha kutoka moyoni, unaamsha mkono wako. Sema Bwana Yesu, naungama dhambi zangu, natakasa kinywa changu, najitakasa mwenyewe, natakasa sadaka zote nilizotoa kusipostahili, maneno niliyokunenea wewe, machafu, mabaya, kudhihaki, na yafuta kwa damu yako. Kama kuna nadhiri yote ile inayoifunga isiendelee, inayoifunga asifanikiwe, nimesema uamshe mkono kutoka moyoni. Kama unalipanga usiamshe. Kama unataka kutumikia Mungu hapa ndio mkono umenyosha. Sema kila kitu kibaya kupitia madhabahu hii nakipeleka msalabani. Niko tayari kutumikia Bwana. Niko tayari kutolea Bwana. Sitakudhihaki. Kupitia madhabahu hii, hebu nikumbuke mimi. Unapozuru wengine, usinipite mwana wa Daudi. Sema maneno uma. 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 Mwana wa Daudi. Uma. Mwana wa Daudi. Uma. Uma. Sema nauma. Nimefungwa. Biashara, miradi imefungwa. Promotion imefungwa. Ajira imefungwa. Biashara yangu imefungwa. Sema huruma, huruma. Sema kwa damu yako nitakutumikia kupitia madhabahu hiyo. Elekeza madhabahu hii itakuwa shahidi. Nikikukana Bwana unitaje, lakini kutumikia nami nitumikie. Sema nagusa damu yako iliyotumika msalabani na moto wa Roho Mtakatifu kwa jina lako Bwana. Angalia, sema najibatiza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Batizwa. Asante Yesu. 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 Nyosha mkono wako tena. Sema nagusa kwenye madhabahu pale. Kwa kuwa tunatumikia madhabahu hii. Kama pepo unaacha. Kama pepo unanyosha, ondoka maskani. Na sadaka zote hapa nazigusa kwa kuwa niko tayari kutumikia kupitia madhabahu hii. Ee Yesu, hapa neno wafalme wa mbinguni, nachoma magonjwa yangu, mikopo, madeni, misukosuko, maumivu, sema nateketeza hapa, nagusa damu na moto Mtakatifu. Angalia, nagusa damu na moto Mtakatifu. Hebu mwambie, kwa mstari wa mwisho kitu wakati waambie watu wako. Kwa hiyo sema nagusa damu hapo. Kwamba umeamini kwamba mama nani Joyce, umeona kwamba tunabatizwa kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Sio maji mengi, sio maji machache, sio maji mengi, ni neno lenye mamlaka. Kwa hiyo ukaambia kwamba kumbe akasema wote mtakaobatizwa kwa jina langu pepo wakitoka. Hii kitafanya hivi. Sasa unasema na kubatiza kwa moto. Kwa hiyo mtu atafahamu kwamba kwa mtakatifu si nini. Amini kwa sababu nafuta sadaka zote nilizotoa sehemu yoyote ambayo husiki wewe, sema majina yangu Futa, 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 futa. Ya wanao, ya watoto wako, ya mume wako, futa, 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 futa. Sema nagusa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nagusa biashara yangu, mlango wa duka langu, mlango wa duka langu, famasi yangu, matokeo ya wanangu, guse guse, madaftari yao, kalamu zao, madarasani mwao, chumbani wanapolala, chumba unacholamusa Bwana Yesu, mlango wako, ajira yako. Sema kwa damu ya Yesu, na mimi najibatiza. Haya, pokea, pokea kwa moto, pokea, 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 pokea. Nisikilize, nisikilize. Hii ni salamu ya baba alisema niwaletee. Salamu ya baba yangu wa kiroho amesema wapelekee salamu. Niwapelekee salamu. Wanakuwa wote watu. Igunga. Ah, okay. Sema mwanao Wilbard Mupapi anasema amemwona kafurahi anapojitoa, anapojinyenyekeza, na leo hii kavua viatu na kumpa mtoto wake iwe sadaka yasikombolewe. Kama sadaka inaonekana kupitia sadaka, nagusa mkono wangu, naosha mkono wangu, osha shamba lako la mahindi, osha shamba lako la mihogo, vitunguu, osha. Wapenda waliokupigia waoshe, wapenda waliokupigia Dodoma, ondoa, ondoa, osha, osha, osha shamba lako, bustani yako, osha kwa jina la Yesu, osha, osha kwa jina la Yesu, bustani, ndoa yako, mchumba wako akiwa uchafu, sema nagusa kwa damu ya Yesu. Haya, pokea usoni, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea. Mwache mwache. Nakwambia takasa vitu vya kwa mgeni, sasa kugusa lakini kwa hiyo unaona kwamba na nimemgusa sijafurahi moyoni. Kwa hiyo hawezi kupokea zaidi. Na wewe mzee wa ndizi na waambie wote ujenge hiyo ofisi yenu. Mwenye fedha kokoto, mwenye fedha mawe, mwenye fedha madirisha, mwenye sasa mimi nashangaa mnakuwa mnagombana kujenga hiyo ofisi. Mimi naweka madirisha mawili, mimi naweka ile tu. Ni kwa neema kuona nakwambia tujenge. Mnanijua bila hata kazi sijaenda peke yangu. Mimi basi naanza. Peke yangu kwa kama kwa nyumba yangu Bukoba, Dar es Salaam, na nataka nitumikie Baba. Kwa sababu nawekeza huku, wewe unataka kuwekeza mimi, nawekeza kwenye benki. Benki ikiungua. Sema yeye Yesu. Unajua unapokwenda. Hapo wageni unaruhusiwa kuondoka. Sasa sema mama amepoteza mtoto nirudi baba. Mimi na mke wangu hata kama msafiri. Aliyezika biashara yangu naenda kuifufua. Aliyezika ndoa yangu naenda kuifufua. Aliyezika miradi yangu kwenda ajira promotion naenda kuifufua. Aliyezika maisha yangu naenda kuyafufua. Kamata chini, kamata, kamata, kamata. Sema naenda kukamata vyote waliofunga kuzimu, miradi yangu, biashara yangu, udongo uliokanyaga, maisha yangu, kamata chini hapo. Tikisa, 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 sema kule kuna ripoti mbele yangu, damu yangu ndani, mishipa, misuli, biashara yangu, sema nakamata na kuwa na Yesu msalabani. Aliyepokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 Pokea. Pokea. Sema matokeo ya wanangu ya mtihani. Kama chini. Ajira yangu. Matokeo ya mtihani. Biashara yangu. Ajira. Kama chini. Tikisa. Sema wamekuwa walevi na wanyang'anya. Sasa ya kwanza, anatoa kansa, anatoa ilikuwa kama kwa biashara. Mama, sio chini. Hapo bei kabisa. Unaona kwa Mungu anasema kwenye ndoa ni kiumbe mume wa mtu wa Mungu. Kwa hiyo maana kuruka bali ndio kwa kutoka kwa watu kwa tunaweza kuwa tu. Sasa mzima. Sema anga kama natoa sila imeingia kwani ni mbaya mimi ni mashine mimi sasa nitakwenda kula na kwenda kwa nini kama ni kusogea ofisi ndio jenge ya kwa sababu najua na serikali ya Mungu ni mtupa hii mabwana hii ambao natania maroho ndio wanakwenda nyumbani mimi mpaka na switch mpaka azime amewasha yeye sasa mpaka azime. Sema pepo la uzembe, pepo la kuharibu biashara, talaka, talaka, mafarakano.
Wewe ni mkomboa mama. Wewe mkomboa. Mauti wewe. Wewe ni mkomboa mauti.
Jamani, mbarikiwe, mbarikiwe sana na nawapenda. Mwisho umefika, umeharibu maisha yangu, miradi yangu, nauma tumbo, nauma koo, kwa jina la Yesu, choma kwenye figo. Kama tumbo, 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 kama tumbo hapo, kamata kwenye tumbo moto wewe figo kwenye ini, kamata tumbo wewe wa Mungu, kamata tumbo, kamata operation ya tumbo, operation ya figo, operation ya ini, operation ya mapafu, operation ya moyo, kamata tumbo, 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 operation ya tumbo, operation ya tumbo, operation ya tumbo, figo feri, figo feri, figo feri, figo feri. Vidonda vya tumbo vyovyote vile, vidonda vya tumbo, usaha, uvimbe, wowote ule, na kupasua pasua. Angalia, ametoka wapi mama? Ametokea wapi? Eh? Wewe hawezi kupita. Ametokea nani? Ya wageni sogea mbele. Wageni simama hapo mbele. Sema Yesu mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Daudi. Mwambie jidhihirishe Bwana. Yohana 14 mstari wa 23. Usema atajidhihirisha watakao kuwa nao. Sema jidhihirishe. Tumbo, tumbo. Sema pona. Kamata, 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 kamata. Iwe ni kansa, iwe ni uchafu, iwe ni sumu, iwe ni kamata kwa imani, uwe na uvimbe, uwe na uchawi, uwe ni nyama za wachawi, iwe ni vyakula vya wachawi, vyovyote vile. Come, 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 come. Sasa aliyetamka mbele yake ni nani? Mwana kwamba hata na mimi mtu gani wewe? Sema Bwana Yesu, mwambie nitembelee, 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 nitembelee. Bwana Yesu, mwambie kumbuka neno lako. Usema madhabahu hii utaipungukia. Madhabahu hii ni lango la ufalme wa mbinguni. Kama umejua mtu yote alipata, Sema hivyo kama kidogo. Mwite Bwana mara saba. Mwite. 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 Tembee. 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 Kwenye figo, kwenye ini, kwenye mapafu, kwenye tumbo. Shikilia, shikilia, tulia, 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 tulia. Shika tumbo, endelea kitandani. Nimekuona Bwana, naomba nitetee. Bwana, Bwana Yesu, tembelea afya yangu, tembelea mishipa, tembelea misuli, tembelea figo, tembelea nini, tembelea maajabu. Shika tumbo Bwana maajabu. Shika tumbo Bwana mwana wa Mungu. Angalia Mungu, angalia, angalia, unasuguliwa, unasafishwa, unasafishwa. Salamu, salamu, salamu za Bwana sasa, salamu ya shika tumbo. Shika tumbo. Salamu za baba yako kiroho amesema wasalimie Paulo. Amesema wasalimie. Amesema wasalimie. Amesema wasalimie, kwa nyuma wataniona. Salamu za baba yangu wa kiroho TB Joshua. Amesema wasalimie, wasalimie. Kama tumbo, angalia, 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 angalia. Hata kama ulikuwa na hilizi miaka 200, hata kama ulikuwa na hilizi miaka kwenye tumbo, hata kama kuna uchawi, hata kama kuna majini, hata kama kuna korona. Salamu, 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 salamu. Kwa nguvu ya Mungu unatapika vyote, unatapika vyote, unatapika vyote. Unapoona hivi, unaona imani. Ushaikuona? Basi naweka imani, naomba utafanya Mungu ndio unibariki. Narudia, mkono wa Mungu unaenda kugusa tumbo, gusa tumbo, gusa tumbo, gusa tumbo, gusa tumbo. Mikosi yako iko hapo, nuksi iko hapo, laana iko hapo, magonjwa yako hapo. Hiyo ni hatima, hiyo ni hatima, hiyo ni hatima, hiyo ni hatima, hiyo ni hatima. Come out, come out. Hiyo ni hernia, come out. Hiyo ni pressure, come out. Hiyo ni sukari, come out. Flush out, flush out, flush out, flush out. By blood of Jesus. Nasema hautarudi ulivyokuja, hautarudi ulivyokuja. Chochote kile, iwe ni nywele ulimeza, iwe ni nyama za wafu ulikula, sasa hivi zinatoka nje. Dawa ya mganga ulimeza, sasa hivi inatoka nje. Come out, come out, come out, come out. Nasema maumivu yanaondoka, sumu inaondoka, hernia inaondoka. Sema huu mkono sio wangu, huu mkono sio wa kwangu. Kuna mtu nyumbani kwako ambaye mkono wa Bwana Yesu, ambaye mkono wa Mwenyezi Mungu. Angalia, angalia, angalia. Sema yamekwisha. Shikilia, shikilia, shika hapo hapo. Kama ni mgeni wa kweli unafanya nini? Shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo. Baba, Baba watapike. Shikilia kwenye koo kwa nani? Tapika, tapika, tapika. Iwe ni presha, iwe ni sukari, iwe ni hernia, iwe ni UTI, iwe ni mikosi, iwe ni wewe kufanikiwa. Wewe kutofanikiwa, wewe kuendelea. Pressure, power, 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 power. In the name of Jesus. By the blood of Jesus. In the name of Jesus. By the blood of Jesus. In the name of Jesus. By the blood of Jesus. In the name of Jesus. Power. Unakula chakula kwenye ndoto, unakula vitu vichafu. Sasa hivi Bwana Yesu anataka nje. Kila mgongoni, angalia nguvu ya Mungu, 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 angalia nguvu ya Mungu Baba.
Jehova Yahweh, Bwana wa mabwana, Jehova Mungu unayetembea, Mungu wa madhabahu hii, jidhihirishe, jidhihirishe. Addiction, allergy, uchafuzi wa damu, kansa, hernia, UTI, umekuwa vya kwako mama ntilie, yote ile uchafu natoa. Wanasema wateja wasikuone, wateja wasipatikane, wamekupa vitu vichafu tena wakimbie. Tapika, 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 wanasema wateja wakimbie, kila unapoongea na mteja anasikia, kila unapoongea na wateja wanasema fani. Hiyo ni roho leo hii nina salamu leo, nina
Umwache utembee na unamwelekeza.
huu ni shika kwa kusema kwenye kwa sio kwenye kwa sema yamekwisha, yamekwisha, yamekwisha. Sema Roho Mtakatifu wa Baba yangu wa mbinguni, hebu nionekanie. Sema angalia, sema nakamata kansa, corona, typhoid, UTI.
Sasa hicho kitu cheusi hicho.
Sema hiyo ni dawa imekwama miaka nenda rudi. Huo ni uchawi, umekwama miaka nenda rudi. Leo neema yangu mimi leo kwa Bwana Yesu ninayoshuhudia hapa, huwa kwenye tumbo humu leo hii mwisho mwisho. Angalia, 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 sema navuta, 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 navuta sukari, presha, hernia, corona. Angalia, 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 natapika, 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 hayo upande kuta.
Kumbe Yesu alipopenda. Kumbe Yesu
Nikwambie, uko sawa, uko sawa, uko sawa, uko sawa, uko sawa. Sema niko sawa. Nimeshuhudia makubwa na mimi nimetendewa makubwa. Sema bye.
Ni jina leo juu ya majina yote na uweza wote. Wewe si wewe kaka yangu peke yako, hata wewe, hata mimi. Na ndio maana unashangaa, unaona kama kitu cha kawaida tu. Wewe bado ulipela si ya matakataka gani huko, michochozo na takataka gani, lakini kuona kwamba Mkristo wa kweli anapashwa aamini jina la Yesu bila msaada wa mganga. Biblia inasema Mungu apenda kuokoa mtumainiao na kumwamini. Sasa kesi tulio nayo sasa hizi 90% kwa mganga, 10% kwa dini yako hiyo, kanisa lako lilosali. Wenyewe wanahitaji hela yako, wanahitaji hela yako, michango yako, hawahitaji wewe kuombolewa na damu ya Yesu. Kwa hiyo hata wewe maskini ya Mungu, kwa sababu ya challenges na msukosuko, inabidi tena wale walimanzira ili utafute msaada, kwa sababu Mungu uliye naye anahitaji msaada. Si kesi ya wanadamu peke yake, narudia, kesi inayokosa wanadamu wote. Unakuwa unaabudu Mungu usiyemjua. Mungu wa TRA anakusanya hela tu. Mungu wa nini? Anakusanya nini? Hela tu. Hana msaada kwa kondoo wake tena. Sasa wewe kondoo, kwa sababu na majeruhi, inabidi tena utafute msaada tena kwa Kalimanzira, sijui kwa nani, kwa nani, kwa nani, ili kuona kama utamwasisti Mungu kuweza kutenda shida yako.
Lakini yupo Mungu aliye juu ya miungu, Jehova Yahweh, Alfa na Omega. Mimi sijawahi kuona mtu ambaye ana gari mpya amenunua leo, ukamkuta ana bolti, ana washeri, ana mejaa gilisi kwenye mikono, ana Ulishawahi kumwona mtu namna hiyo? Kipindi miaka ya 93, 94 nilikuwa na kenta yangu nafuata ndizi Karagwe huko, nikanunua gari, nikanunua kenta nyingine mbovu. Ikija kuwaka lazima uwe na jeki mbili, uwe na kadumu, ile mara imetoboka. Yaani wewe mwenyewe unakuwa umebeba kama kilo 2 za maboriti, washeri, sijui nini. Kwa hiyo unatembea kwa msaada wa kusaidia gari. Ndivyo ilivyo unapokuwa unaabudu Mungu usiyemjua. Mungu yule anakuhitaji tu kukusanya hela, hakuhitaji yeye kuhudumia. Kwa hiyo utakuta maskini kama hivi anakuambia. Nakumbuka alipokuja mwanamke anamwambia mimi napigwa radi miaka 2. Radi inapita uchoni mara mara anafanya hivi anapiga paka. Sasa baba anaambiwa ni wewe mwenye issue. Hebu angalia kesi ya watu wa Mungu. Akienda kwa manabii wa uongo, akienda kwa waganga anaambia ni wewe. Lakini anakusanya kuangalizia siku kumwona nabii 20,000, kumwona mke wake 10,000. Sasa baba naye anamchanganya. Huku ndoa ndani ni mkono, vita inapigana. Baba anamwambia radi, akienda basi nitafute msaada, wanamwambia ni wewe tena. Hebu tafakari watu wa Mungu hapo. Kwa hiyo mzee huyu hawezi kufanya biashara tena. Hawezi hata siku moja. Hawezi kuomba ajira tena. Wameshakamata ufahamu. Familia isipokuwa na amani, maendeleo lazima yarudi nyuma. Kwambie. Hakuna familia itakayopiga hatua kama ndani hamna amani. Haipo. Mliona hata ndoa ya juzi namwambia mama jifunze kupika. Wanaume saizi wake zao wako ni wale wenye vimini, wale wako ni mababa. Kwa sababu nyie hamtaki kupika. Hamtaki kuosha vyombo, hamtaki kupika, hamtaki kufanya nini. Sasa akiona stress kama hizo, mganga na nabii wa Mungu anamwambia, wewe baba ndio mwenye tatizo. Ndani hamna tendo la ndoa, ndani hakuna vurugu. Akienda kwenye baa, kisha mwana ana stress, anaagiza barimi tatu, anajua ana stress huyu na viroba kama vitatu. Ako shikamo. Ako sio kwa wanadamu. Biblia inasema mtafute kwa nguvu zenu zote, kwa moyo wenu wote na kwa roho yenu yote. Mstari una jawabu nini? Mtanipata. Sasa unamtafuta Mungu nusu. Unajua shida, unamtafuta Mungu umeridhika. Mtafute Mungu kama mwenye kiu. Tafuta Mungu kama mwenye kiu. Tafuta kanisa la Mtume Paulo, fika. Hujaridhika na Mungu wao, nenda kwa kanisa. Hujaridhika, nenda kwa Neema, nenda Romani, nenda wapi, nenda KKT. Utakapomwona huyu ndio Mungu unayemtafuta, weka nanga. Weka nanga. Mwambie mwenzako jirani, wewe ni kondoo. Tafuta malisho, tafuta majani, tafuta maji. Utakapokuta sasa mbali na kondoo wanao tafuta kwa namna yote ile. Tembea, tembea. Ukisema huyu ndio huyu unayemtafuta. Wewe sasa kuridhika. Basi wekeza pale. Kata bima mbinguni. Umeachama mnara wenyewe ulishaanguka huko pale. Mkono bie biera. Ndo dada, mimi niko hapa miaka mitatu. Wamenipa nisome sana 40 na nifunge cover. Ni sawa sawa. Hebu nasikize. Duka, kuita hili ni duka, watu wa Mungu. Bwana Tito si nani? Kusema hili ni duka ni vile vitu vilivyomo. Lakini ukikuta mtu ni nyumbu, kaenda pale katikati ya tingatinga pale, kajenga lichuba kubwa, kaweka mali, vitu vyote vyote vya maduka, sijui mali zote iko bora kabisa. Mule chini huko duka la milioni kama 800 tuseme, amefungwa hapo katikati hapo. Kila mtu anaona kwamba unakuta kama amepiga, kaka baada sasa niko nauza mzigo. Hivi usijali, nakuja huko tena. Narudia tena. Hivi kosa lake ni amefungua duka. Lakini utaona akili haifai, kafungua duka mahali pasipostahili.
Anafungua tangu asubuhi kama dada, sijauza kamia. Unaambia hamna shida, ukifika nje kama nyoa hayo ukapitira. Kwa sababu unaona haki aibu. Ile duka angefungua Kariakoo au angefungua kwa Mungu asiyeonekana. Sawa kwa Mungu. Unakuwa unawekeza usichokijua. Sasa ikifika muda itabidi utafute msaada. Wanawake wengi sio kwamba wanaume ni wabaya, wanawake ni wabaya. Kutafuta kaligani gosu kakurura sijui nini, wakati mwingine akahitajiki, ni kinywa chako kibovu. Unaweka dawa baadaye zinagoma kwa sababu wewe kinywa chako kinahitajika. Ni kutafuta limungu linene kuliko limungu liko hapo. Limungu lirefu limungu lenye kujibu kwa wakati, limungu linaloongea. Anasema huko mwendako mtakuja kuabudu miungu, miti ya mawe isiyojibu, isiyofanya chochote kile. Ina miguu haitembei, ina mikono haishiki, ina macho haioni. Walipoiweka haitoki mpaka ubebe kuya. Kwa sababu Mungu anakueleza mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Ni Mungu wako wewe. Ina maana wewe ni mtoto wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Na Yesu kupitia njia yake unampata baba yako wa mbinguni. Mwambie wenzako tunataka msaada. Bwana awabariki sana. Haleluya. Unakwambia ni wewe unachukua dawa asubuhi, misa ya kwanza saa 7 unaweka wale mama. Haleluya, tuendelee.
Sasa baada ya hapo, ile shehe kwa mara ya mwisho baada ya kwenda kwake, yule mama kwa kweli na nakuwa napata maneno ya mke mimi nianze kujiandaa tu kwenye nafsi yangu kwamba nishasikia kwamba hapa kuna ibada Jumatano na Jumapili na Ijumaa. Kwa hiyo nikaanza kujiandaa tu taratibu, nikawa namwambia na mke wangu, naye akaanza kama kuwa mbishi, lakini ilibidi siku ya Jumatano yaani tukaondoka tu bila hata kujiandaa. Hii ilifika tu mchana, mimi nimetoka na shughuli zangu, bwana tunamaliza chakula tunaondoka, tukaita pikipiki tukaja mpaka hapa. Hata Tito hata tujamwambia, ametushangaa tuko nyuma yake hapa. Kwa hiyo hatukuwa tunajua taratibu, siku unakutana na mtume unamueleza shida yako. Lakini maajabu ya kwanza ndio yaona kwenye kanisa hili, hata hatujaombewa siku hiyo tumefika hapa, lakini mke wangu hiyo siku ya Jumatano tumetoka hapa tumeenda nyumbani, hadi Ijumaa tunarudi, hatukuwahi kuona ndoto mbaya usiku wala kuona ule mwanga wa aina yoyote. Na kwa hilo ni ajabu la kwanza nililoshangaa sana kwamba imekuwaje Ijumaa tukaja mapema, sababu tulipata utaratibu, tukaja mapema na tukakaa na mtume tukamweleza changamoto zetu, naye akajaribu kushauri kama mtume, na muda ulipofika wa ibada, kwa kweli alituombea, ndio hadi leo tupo kwenye kanisa hili hapa, na tunamshukuru sana Mungu. Na hizo zimeisha, yaani ni vitu ambavyo tumeshasahau kabisa, ila kuna issue yangu ambayo inanihusu mimi mwenyewe. Mimi nilikuwa mfanyakazi wa kampuni ya Acacia iliyoko Nosimara kule Nyamongo kwa muda wa miaka kama 10. Nimeenda kule nikiwa kijana mdogo sana. Kwa hiyo ni maisha niliyokulia ya migodini. Nimepata mtaji kule mwaka 2018 ndio nikawa nimetoka kazini. Na nilitoka kwa walitangaza nafasi watu wanataka kutoka kwa hiari, na mimi nikawa nimeomba. Nikawa nimekuja mjini kwamba sasa nifanye shughuli zangu sababu na mji na mambo yangu na imani itaenda sawa. Lakini tangia hapo yaani nimeona changamoto ni nyingi sana. Mambo yalikuwa yanaenda kwa ugumu sana. CV yangu ni nzuri, vyeti vyangu, yaani kila kitu nilikuwa nimeweka ndani ovyo, sikumbuki chochote. Lakini tangia nimekuja hapa kwenye kanisa hili, mtume anapokuwa anatoa baraka zile, pokea, sijui ufunguo ufahamu. Yaani kwa kweli ni vitu ambavyo nimeviona mimi sijui ni nini yani.
Yaani nimekuwa sawa kabisa. Kama ni kazi, nilikuwa sitaki hata kutafuta kazi. Hadi ofa nilikuwa napata, jamaa zangu wananitafutia kazi, wananiambia bwana njoo kwa. Nilikuwa sitaki kabisa mambo kama hayo. Nilikuwa na tu biashara ndo nayo inanitosha. Kazi napata ni pesa ya kula, sio kwamba ni ya kupiga hatua. Kwa hiyo baada ya ufahamu ambao ninapata hapo, huyu bwana anasema fungua ufahamu, pokea. Ni vitu vya kumshukuru sana Mungu. Natafuta kazi kwa nguvu sana sasa hivi. Natafuta sana kazi kwa nguvu sana, tena hadi nje ya nchi sana, na alafu naona pia naomba, kwa napokuwa naomba na kufungua simu kuangalia email zangu, naona vitu vinajibiwa, yaani vya kunipa moyo sana. Ingawa sio hata kama vya kazi, lakini tu moyo, mtu ambaye umemtumia email yako ameona vitu anavyokujibu vinaleta hamasa ile. Kwa hiyo naona ni maajabu makubwa sana. Ni muda mchache, lakini nimeona mambo makubwa ya ajabu sana. Nimejifunza hakuna kitu ambacho ni zaidi ya Mungu. Pia nimejifunza kumwamini Mungu. Kumbe mambo huwa yanawezekana kwa Mungu, kwa sababu kwenye jamii tunazoishi kuna watu ambao wanaabudu kwenye makanisa ya kirokole. Hata maelezo tu, unapokutana na mtu unapozungumza wewe mambo yako unayozungumza na yeye azungumza, au kwenye biashara tunapofanya biashara, unakuta wewe labda unachoma udi au kuna mida lazima uchome vitu fulani labda tunapopewa na waganga, sababu unafanya biashara. Mwingine unaona mnafanya wote biashara, yeye uone anajishughulisha na chochote, labda na maji tu anamwaga, unaona mambo yenu yanaenda sawa tu, au muda mwingine hata wewe unakuwa na changamoto nyingi sana za kimaisha. Kwa hiyo nimejifunza Mungu ni wa kumwamini, hakuna kitu ambacho ni juu ya Mungu.
Tumpigie Yesu makofi.
Bado wewe unasema kwa ndani wala hutaki kuangalia wala hutaki kazi tena.
Ni
Wala ujishughulishe chochote kile.
kweli kabisa.
Na utajiri, mali, manyumba havina faida. Swala la ufahamu na maarifa. Ufahamu unazidi vitu vyote. Na waambia watu wa Mungu, Mungu achelewa habari. Mnapenda kusema mtume, nashangaa nilikuwa nafanya hiki, hakijafanya hiki. Na mimi nakwambia aliyekwambia kuja kanisa hili. Kanisa linagawa hela kama mtu zake hapa hapa tajiri, njoo hapa sio utanunua gari, hapa hamna. Hapa ufahamu, maarifa na nuru. Mwanga. Mnadanganyana, hakuna nabii au mtume atakwambia kwa hela, mnadanganyana, ni biashara zao. Zile issue ukipata ufahamu, ukapata maarifa, ukapata nuru. Nuru hii ndio inayomulika kwa sababu Kristo mwenyewe. Yeye ndio kazi yake. Nuru kazi yake ni kumulika, inamulika. Nawaambia ukweli. Nuru lazima vitu vyote. Kesi kama hizi. Kijana anakuambia na wao alikuwa kwamba alikuwa ni very bright. Lakini nafikiri mnaona kila siku wakamshusha. Kwa hiyo kama wamemshusha tena wakampatika sehemu. Na yeye ameridhika. Mama akimpigia simu, usisumbue kesi ya nani, mama kwa ananiambia majina. Mama yangu fulani kama hiki. Ni huyo. Ndio kesi kama hizo sikia mama. Hapa injili hapa ni ya Roho Mtakatifu. Ndio unaona ibada ya Jumapili nilichokuwa nimehubiri na leo ya kile kile. Kwa hiyo kesi kama hizo unaweza hapa kila siku unakuta sikiliza ushuhuda. Ikitokea kuna nafasi ya ushuhuda, si kama leo kuna watu sio wengi. Ukasikia ushuhuda, hebu sikia utakuta ni kesi kama ya kwako wewe. Inakufungua. Inakupa mwanga. Unasema manake uko kwenye migodi huko, kwa sababu kwamba niko kwenye migodi. Lakini alipopata maisha na nini? Hajafukuzwa. Na mnashuhudia kila siku. Mtu anafunguliwa anaanza kuja kurudi kazini. Anafunguliwa anaanza kuona hiki. Anafunguliwa. Sasa ina maana wao wanacheza na ufahamu na maarifa. You can decide unaangalia ile waziri aliyeambiwa kuwapa akabaki. Sio yeye. Wapo wasukuma hao wamekaa na wao wanakia. Twawe bwana imani kwa mwenyi. Chop bwana hapa. Hapa. Haya mambo yenyewe hamjakaa kwenye mahakama mkaona. Mahakama mtu anasema anaropoka tu, sio yeye. Ndio maana wanasheria. Jana nakuja kutoka Bukoba kwenye ndege nikutana na mwanasheria mmoja kutoka Dar es Salaam. Na mwanasheria mwingine tukutana naye Dar es Salaam miaka ya zamani tukutana nao kule. Tukawa tunaangalia kama hivi. Akasema wanasheria wanatokea kule. Tena kwa kichaa.
Nasema amepona. Anasema unaweza kutoa ukafanya kitu hata baadaye mwacha. Ukafanya kitu alafu baadaye unaona kwamba sio mimi. Sio mimi miaka 7. Lakini unafika nyumbani Mungu kwani nimemhukumu hivyo? Kumbe kuna jamaa pale ninakaribu nyumba. Unasahau kuomba kazi, si unasahau nini, umeacha kazi. Hapa kuna waliosahau nyumba. Kuna waliosahau magari. Uone kwamba maarifa yanazidi nini? Unaona mtu hapa analia, nilikuwa nampa nabii milioni 5. Leo nilikuwa nilipa milioni, gari yangu alikuwa amechukua nabii, anatembea kwa miguu tu. Akifungua sasa hivi kwa nini anampa? Inaona kwamba ameshikwa nini? Ufahamu, watu wanabeba mpaka. Kwa nini wazee saizi wanaume wanakataa wanawake wasiokoke? Kwa nini? Wamechoka. Wanachoka. Mama anabeba mpaka godoro ndani. Anabeba kitanda cha kwa mchungaji. Mchungaji antu. Mchungaji anaona wewe. Kumbe mchungaji ameshika nini? Ufahamu. Baadaye wakiona wamemaliza mali zote, wanasukuma wanakuta mwingine mpya. Kutoka huko tumetia mtu anaelekeza kwako. Wanabeba. Kauli kimekaa hakina shida. Kwa sababu the same. Ulicho nacho na ulipo ni pale pale. Watagombana. Hapa madhabahuni kinakaa. Aone walipuka na mfukoni. Kwa hiyo lazima kimzuia asiende. Watu wa Mungu, ufahamu, maarifa ni bora kuliko vitu vyote duniani.
Amina.
Kama mnabishi, jiulize aliyekuwa anakuwa kwanza darasani yuko la 7. Aliyekuwa anakuwa kwanza, wa pili wako wapi sasa? Vijijini huko. Wala wengine wanapewa gogo, wengine wanafunzi. Na alikuwa kwanza darasani. Fuatilia wewe. Kama mnajua hivi, piga picha kilikuwa mliosoma nao. Alikuwa kwa kwanza darasani, sasa anafanya nini? Gongo nini? Kwa sababu wale wakati maisha hawezi kusoma mambo asili. So, yuko kijana anauza gongo tu, imeridhika na nini? Sasa huyu akifunguliwa, maskini ya Mungu anaanza kulia. Na wewe unakula na nini? Tunaelewana kwa Mungu? Tunaelewana? Hamna. Hapo umeelewa. Kwa hiyo ufahamu ni bora kuliko vitu vyote. Tunaenda vizuri? Eh?
Kwa kitu ambacho nimegundua nilichojifunza kwa sisi vijana, kitu ambacho nimegundua kwa sisi vijana ambao tunajitambua na kuiona kesho yetu ni shetani anatupenda sana.
Kosa.
Kwa hiyo kubwa ni kuwa makini tu sana.
Mimi na swali moja. Hebu tafakari saa hizi tangu hapo na kama mwezi nafikiri, si ndio?
Ndio.
Hivi saa hizi ukitafakari akili yako, uliacha kazi kwa hiari au na wewe kwa uliacha kazi? Kwa saa hizi ukitafakari.
Haikuwa kwa hiari, haikuwa kwa hiari.
Na unaweza sasa kuna mtu anaona analia. Utamtukana mama kwa kweli, upate kupambana, hapo kazi za kuelewi. Hapo sasa ndio nakwambia mimi sio ndio kama naacha kazi. Hajui.
Mi shughuli yangu, fani yangu ni fundi wa kuchomelea vyuma. Ila
Na kule sasa alikuwa anafanya nini?
kwa hiyo ndio kazi yangu.
Unachoma unafanya nini?
Pamoja na mekanika na kuchoma. Kwa hiyo na ofisi Kishiri pamoja na Nyasaka Center. Nauza vitanda vya chuma na gesi pia naziuza, ndio biashara ninayofanya. Lakini nashukuru Mungu, tulikuwa tunapitia changamoto nyingi sana baada ya kuja hapa na maji ya baraka tunapomwaga maeneo ya kazi, mambo tunaona yanabadilika kila siku. Mungu ni mkuu.
Ndio, umemaliza. Basi mpe Mungu sifa na utukufu.